Ya kumbukumbu. Nataka nikuambie kwamba kuna kanuni inaitwa kumbukumbu, kanuni ya kumbukumbu. Hii ni kanuni gani? Hii ina maana kwamba tukizungumzia kumbukumbu, maana yake kuna vitu ambavyo unavikumbuka ambavyo vinaweza kuwa vimeshapita, vinaweza kuwa vya muda mrefu sana vimepita katika maisha yako. Sasa tunataka tuangalie hii kanuni inaweza ikafanikiwaje katika maisha yako pindi unavyoenda kuitumia. Ni kwamba kanuni ya kumbukumbu inasema kwamba kabla haujaumia, kabla hujaendelea kufikiria vibaya, kabla hujakata tamaa, inabidi cha kwanza ukumbuke, je, ni mangapi Mungu ambaye amekusaidia katika maisha yako. Kunaweza kupata labda unataka kukata tamaa, unataka labda kuna kama hufai tena katika maisha, na nakukumbusha kwamba lazima ukumbuke hii kanuni kwamba kumbuka ni wapi ambapo Mungu amekutoa, ni vitu gani ambavyo Mungu amekusaidia katika maisha yako. Vivyo vitakutia nguvu sana na kuweza kuendelea mbele. Kwa hii kanuni ya kumbukumbu, popote pale unataka kwenda, popote pale unaona kuna shida, kuna vitu ambavyo vinakusumbua, kumbuka kwamba kuna vitu fulani ulivipita. Naamini Mungu ambaye amekusaidia kwenye jambo la kwanza atakusaidia na jambo hili ambalo linakusumbua kwa sasa. Hata hilo pia nalo utafanyaje? Litapita. Uwe na wakati mwema.